Maafa maeneo mbalimbali nchini Kenya.
Wakazi wa eneo hili la Kiwanjani katika wadi ya Wabera, kaunti ya Isiolo, wanafahamu fika uharibifu mkubwa wa mali, uharibifu wa barabara na miundo msingi ni dhahiri. Wakazi hao wakiomba serikali kuingilia kati angalau wapate usaidizi kabla ya kukumbana na athari zaidi inayowakodolea macho. Mbunge wa wadi ya Wabera Salesio Kiambi na katibu Dathe Boru walitembelea wakazi walioathiriwa na kuwahakikishia serikali inafanya kila juhudi angalau kuwasaidia, ikiwemo kutoa chakula cha msaada kwa familia zilizoathiriwa na pia kutafuta ufadhili wa dharura.
Kuja na county secretary ametuambia saa hii anaenda kutafuta emergency fund ili atafute contractor atengeneze hiyo barabara, ndio hiyo barabara isilete maji.
Serikali imezindua rasmi mpango wa usambazaji wa vyakula kama vile mahindi, maharagwe, mbaazi pamoja na magodoro kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko sehemu mbalimbali. Waziri wa Leba na Masuala ya Jamii Florence Bore akifanikisha mpango huo akiwa kaunti ya Tana River amesema serikali inanuia kuwapiga jeki wa mama ili watoto wasikose chakula kutokana na uharibifu wa mafuriko.
Hizo vitu yote ambayo tumeleta tutagawa kwa zile sub counties ambao ziko Tana River. Tutachukua kule Madogo, Hola na Bura. Kwa hivyo chakula inawatosha. Kitu tu nataka kuomba ni kwamba mkichukua hiyo chakula mchukue kwa utaratibu, ndio tuweze kurudi tena mara nyingine kuwasaidia.
Aluda Gael, Runinga ya Look Up.